Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwanza kabla tujaanza na mwanadada Zari the Boss Lady, tuseme Together mpo.
Da, ise ni hatari sana. Ni kama wiki na sehemu.
Wiki bwana.
Wiki na sehemu. Wanatugeza hawajapata taarifa.
Parefu. Watu niliona Together, baadhi ya comment za watu bwana wanasema Together mko wapi? Together mmefungiwa au Together mmefanya nini? Kama hapa wacha tuwasomee hapa. Kama kuna huyu hapa anasema kwamba jamani mko wapi? Huyu anaitwa Wana Upendo TV.
Okay.
Anasema jamani mko wapi? Tunawatafuta, tumemisi umbea jamani, mmeenda wapi? Unaona? Lakini sio huyo tu. Kama huyu hapa mwingine anaitwa Das Nana anasema mko wapi wana Together?
Okay.
Huyu hapa anaitwa Jimash anasema where are you guys? Huyu mwingine anasema anaitwa Daila anasema kwamba lakini Together Online mko wapi? Whole week sasa without any uploads. Tumewamisi sana. Fantasia anasema kwamba habari za kupotea na Together mbona kimya sana? I hope mpo salama salimini. Tumemisi udaku humu. Rudini on air. Najua Team Tanasha wamewamisi sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Together mko sawa lakini wiki sasa bila kuposti tumewamisi sana. Huyu mwingine anasema kwamba mbona hatuwasikii tena Burundi hapa kwenye YouTube, tatizo nini bwana? Huyu hapa anasema kwamba Together mko wapi? Tumewamisi sana tieno. Huyu mwingine anasema kwamba hivi nyie Together mmepotelea wapi? Kwa sababu kwamba jamani kaka zangu mlipatwa na nini? Huyu ni Zuhura. Wiki sasa hatuwasikii. Kuna Joyce anasema hivi nyie mlikwendaga wapi jamani? Nimewamisi sana watangazaji. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wana Together mbona wamepotea ghafla? Wapi meenda?
Ni wengi sana.
Watu ni wengi kwa kweli.
Of course walikuwa wamemisi.
Wamemisi.
Ukiona hivyo ujue kuna mashabiki ambao kidogo yani bila kukusikia, bila kutusikia wanajisikia vibaya sana. Lakini tunaambia kwamba tumerudi.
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 Na sababu ya kupotea ni shughuli tu za hapa na pale. Kelly alikuwa anaoa.
Unataka nisipate mchumba? Hapana tu, unajua bana kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu ambao ilikuwa nataka kwanza tukae nje karibia mwezi mzima. Lakini
Watu, alafu kuna mtu mwingine anasema Together umefungiwa. Hapana bwana.
Unajua, hatujafungiwa, tupo.
Sisi tuko ndani ya maadili.
Tuseme yani sababu hii ambayo ilikuwa imetufanya tukae kimya, huenda ingetupeka hata mwezi mzima, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na sisi pia tumeweza kupambana na Mwenyezi Mungu akatusimamia, tumelisolve ndani ya wiki moja na tumerudi.
Chap chap.
Kwa hiyo tupo sawa kabisa
Bwana, na sasa hivi tunaendelea na Zari.
kama kawaida. Zari the Boss Lady.
Zari anasema kwamba ameandika kwenye akaunti yake Instagram, anasema kwamba hakuna kazi wala mchezo kwangu, yote ni kuhusiana na maisha tu, na kama unakipenda kile kitu ambacho unakifanya basi hauhisi tena ni kazi kwa njia yoyote.
Okay.
Hauhisi tena ni kazi kwa vyovyote kama unafanya kitu ambacho unakipenda.
Yaani kama unafanya kitu ambacho unakipenda. Yaani kama yani mimi napenda, mimi ni mkulima. Kuna mwingine akiona kushika jembe anasema, yani mimi nikalima kabisa, mbona ni kazi ngumu sana. Lakini kama yeye anayefanya anaipenda kutoka moyoni, hata hisi kama ni kazi, ila anaifanya kwa moyo wake wote.
Kazi Nakubali. Na nili kama sasa sisi.
Yep.
Sisi hapa tulipo tunapenda utangazaji.
Kwa maana yake hata huwezi ukahisi kwamba kuna jau yoyote, si nini, ni kazi ni ngumu, hapana.
Itoke, itoke.
Kwa sababu kile kitu kiko moyoni, unakipenda wewe mwenyewe, ndio siku zote ufanye kitu ambacho unakipenda.
Yeah. Yeah.
Ukifanya kitu ambacho ukipendi, mara nyingi huwezi kufanikiwa hata. Yaani huwezi ukifanya kwa ubora kinavyotakiwa, kwamba unafanya tu basi mimi nifanye tu ili mradi, yani acha tu nione itakuwaje.
Uwezi. Nakubali.
Lakini kama unafanya kitu kutoka moyoni,
Waswahili wanasema acha liwe.
acha tu nione itafikia wapi.
Nakubali.
Lakini siku zote naambiwa fanya kitu ambacho unahisi moyo wako unapenda. Kwa hiyo ukiona sehemu kwamba hii hapa mimi naona kabla sipendi kazi, basi tafuta ile kazi ambayo unaipenda na uifanye, na utaona kazi yote, kwa sababu Zari mwenyewe anasema.
Nakubali. Sasa naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba the boot. The boot. Manake sijui nini. The boot, alafu akaweka kimoja fulani cha matunda na moto.
Okay.
Kwa sababu kwamba wow, pendeza sana sweetheart. Kwa sababu kwamba wow, you're so beautiful. Zari.
Of course.
Zari kwa kupata tu sifa sifa tu hapo ni moto.
Na huwa anapenda vitu kama hivyo kwamba akishasifiwa sifiwa kwamba Zari ni mrembo, Zari ni mzuri, ndio ndo anafurahia, anasema safi sana, hao ndo mashabiki naowataka.
Sio wale mashabiki wa kupondea, si umezeeka, si miaka 45, si miaka mingapi, penda ule mzuri nini, vitu kama hivyo.
Napenda wewe beautiful. Huyu hapa mwingine anasema kwamba pale ambapo nahisi kwamba nimeona kila kitu, nakuja kushangaa kuona amazing background of your office. Wow.
Kwamba ye anahisi kama vile aishagaona kila kitu, lakini anakuja kushangaa
Amazing background of your office. Kuona amazing background kali.
ofisi yake ilivyo. Mmoja makini sana, eh? Zari anapenda vitu kama hivyo.
Kwa sababu kwamba the boss herself, kwa sababu kwamba wow, kwa sababu kwamba Mama Tiffah umezidi kuwa modo safi sana, umependeza.
Tayari sana.
Umezidi kuwa modo safi sana, umependeza.
Anapendeza. Lakini Juma Lokole anakataa, anakwambia.
Huyu hapa anaitwa Queen Maro 255 anasema kwamba akija Tanzania anakuwa bonge ghafla na kucheka.
Za kina Juma Lokole hizo.
Huyu atakuwa amelamba bro.
Huyo aweza kaendelea kuwepo mpaka sasa hivi huyo. Ameshapigwa pini zamani sana. Kwamba akija Bongo anakuwa ni bonge. Bonge nyanya. Jamani, yule mrembo sasa hivi Zari anafanya mazoezi, Zari anapiga, anatumia ile diet yake ile.
Kweli nani inaonekana inafanya kazi.
Ya, yuko toka
So kama kweli bwana, yani kiuno tumbo
kashapungua tumbo. Tumbo sasa hivi limeisha tofauti na zamani. Yeye mwenyewe unajua amebaki sasa hivi anajitengeneza ili kidogo mshepu uwepo zaidi huku chini nini, afu tumbo linakuwa limekata.
imebaki wewe.
Kwa moto sana sana sana.
Wadada wanapenda haya mambo.
Hiyo ndio burudani.
Kukatika sehemu fulani hivi. Au asimi manake anamtengenezea yule back dark, sijui dark stallion.
Dark Stallion, yeah. Sasa hivi ndo mshikaji wake, unajua anafurahia kwamba aone kwamba mimi nipoje.
Kwa anatengenezea hiyo vitu.
Kwa jamaa anafaidi.
Umeingia sasa kwamba ndio kwamba akija Bongo tutamsahau, ila mimi huyu dada nampendaga bure.
Da.
Yaani huyu amempiga dogo alafu na kumsifia.
Kama akija Bongo tutamsahau. Kwa afu akaja nampenda bure ili asipigwe block na Zari za Busedi.
Lakini mimi nakupenda sana kwamba nakupenda the only boss lady. Kwa sababu kwamba boss lady beautiful Mama T. Mwingine anasema kwamba this is beautiful beautiful slay mama. We are your samosas fry. Kuna mwingine anasema kwamba Binti Zari, I love you Mama T. Anasema kwamba beautiful as it rocks. Kwa sababu kwamba Madam Bossy on her duties. Kwa sababu kwamba yeah sure I love kwamba you love what you do, nakupenda bure. Kwamba Zari the Boss Lady anapenda kile ambacho anakifanya.
Anapenda kile anachokifanya.
Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema I love you Mama T, nijibu basi ni fry. Ujibiwe.
Kizembe tu yani kwamba huwa anawajibu.
Lakini sema Zari pia anajibu mashabiki.
Yeah, huwa na iwaga si ni siku siku hivi yani wakiwa na mzuka na kushaka kajibu sana kajibu sana. Lakini huwa anajibu kwenye kama kuna issue. Yani issue kubwa ile ya kwa mfano labda akawachamba wa Bongo.
Yani kama amemchamba bongo. Basi hapo unakuta anakuwa anawajibu.
Anakuwa na wajibu jibu nini ya. Kwa moja lazima watahala wiki nzima.
Anawajibu tena wale ambao wanamsifia kwamba ni kweli, komesha.
Wanamsifia sifia. Umekomesha na watahala wiki nzima. Na yeye anasema ndio na bado hii dozi nyingine inakuja. Kwa hiyo ni kawaida, huwa yupo hivyo yeye.
Bongo kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.